Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kwa kuwa tunawapendea mazuri na kila wakati tunafikiria ni namna gani tutajaza nyoyo zenu furaha, ndio kwa maana hiyo leo MBTV tumekuja kukutana na Sheikh Muhammad Abdi Obo, walillahi alhamdu wal minna. Bila shaka kwa wale ambao kwamba ni wenye kuangalia mitandao hawajakosa kumsikiliza, kumtizama, kumuona na kufaidika na Sheikh Muhammad Abdi Obo. Kwa maana hiyo leo nimependelea kuwa na yeye katika kipindi chetu hichi cha kuweza kuwapatia nasaha nyinyi watazamaji, na bila shaka namwachia yeye awe ni nahodha wa kipindi hichi na awe ni mwenye kutoa nasaha. Bila shaka utafaidika. Kikubwa ninachokiomba, tuazime muda wako na utizame video hii mwanzo hadi tamati. Lengo ni kukupatia chakula cha moyo. Karibu sana Sheikh wangu.
Shukran.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Welcome.
Barakallahu fik.
Barakallahu fik.
Wa fika baraka.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiuhakika ni jambo la fahari na jambo zuri sana pindi tunapokutana ama mashehe kukutana wao kwa wao kwenye kuweza kupeana nasaha na pia vile vile kuweza kupeana nasaha kwa umma. Kiuhakika an-nasihatu mir'atul umma, nasaha ni kioo cha jamii. Kwa watu kupeana nasaha, tutaweza kuelekezana kwa yasawa na tutaweza vile vile kuepushana na kila mmoja kumwepusha mwenzake kwa nasaha yake kwenye mambo yasiokuwa na maana ama mambo ambayo kwamba yataleta utata na yataleta ugomvi katika maisha yetu. Kiuhakika ya kuzungumzwa ni mingi na kuna mambo mingi yaweza kutolewa nasaha na yote ni mazuri, lakini kwa sasa hivi kila tukitizama kwenye kuangalia mambo namna yanavyokwenda, kila tukiangalia kwa kina twakuta kwamba tatizo sugu liko kwenye suala la ndoa na suala la wanandoa. Kwa nini kwenye ndoa pana tatizo na kwa nini penye ndoa pana mvurugo na fujo, ambapo kwamba mwanadamu saa zote kama sisi mashehe tunapata mashtaka mingi na masuala mingi yanayofungamana na masuala ya ndoa. Kwanza kabisa ningependelea kusema ya kwamba ndoa kwetu sisi ni neema na ndoa kwetu sisi si nakama. Na kusudia kwamba si maangamivu kwetu sisi ndoa, ndoa kwetu sisi ni neema, na asili ya neema yoyote yastahiki kuhifadhiwa na neema yoyote yastahiki kuchungwa. Na neema kama hii ni neema ambayo kwamba kwa sisi kwenye kupata utulivu kwenye majumba yetu na sisi kwenye kupata utulivu katika ndoa zetu, nikikusudia kwenye mke kupata utulivu kwa mume na mume kwenye kupata utulivu kwa mke, kwa sababu asili ya ndoa ni ipatikane mawadda na rahma na sakina. Lakini swala liko kwenye kwa nini katika majumba yetu hakuna mawadda na hakuna sakina na hakuna rahma? Ukiangalia kwamba utakuta mingi ya mapakubwa panapoharibika kwenye swala hili ni kule kila mmoja kusahau kumpatia mwenzake haki yake. Lakini lau atasimama kwenye mke kumpatia mume haki zake na kwenye mume kumpatia mke haki zake, mambo yatafana na mambo yatapendeza na mambo kwenye kuwa mazuri. Lakini ningependelea tu kufahamu mimi na kumfahamisha yule anayenitizama ya kwamba mume lazima asimame kwa doria yake na mume lazima acheze pati yake katika ndoa yake. Mume akisimama kwa hilo, basi itakuwa ni uwepesi na sahali kwenye mke kufahamu pia jukumu lake kwa mume wake ni lipi. Lakini kama mume unayenitizama, napenda kukupa nasaha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipoulizwa, ya Rasulullah, ni ipi haki ambayo kwamba astahiki mmoja wetu kwenye kumfanyia mke wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, antutimaha idha ta'imta wa taksuha idha iktasaita wala tuqabbih wala tadhribil wajha wala tahjur illa fil baiti.
Nasahi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waume wenzangu mnaonitizama, lau tutashikilia nasahi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndoa zetu zitakuwa na sakina na ndoa zetu zitakuwa ni ndoa zenye kufana na kupendeza. Leo utaona harusi hufanywa kwa kishindo na magharama, lakini baada ya muda kidogo mambo haribika na mambo huchafuka. Kama mume, shika haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakikisha ya kwamba ukila na yeye umemlisha. Usile wewe ukamwacha mtoto watu na njaa. Tusile vibandani na hotelini, tukenda majumbani tukasema ya kwamba mambo hayakuwa ama mambo si mazuri kwa sisi, kwamba hatukuweza kupata kitu chochote. Kumbe nje tumekula na huku ndani tumeacha wake zetu wana njaa. La pili ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye nasaha yake aliyotoa ni kwamba ni mume akivaa ahakikishe na mke wake amemvalisha. Wingi katika wanawake hawajui kununuliwa nguo na waume zao, lakini mume kila wakati na saa husimama kwenye kujinunulia nguo. Ukitizama hili pia nkosa. Ni sisi waume tukivaa na wao tuwavishi. Bali sitoshe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, na hakikisha ya kwamba majina na maneno tunaowapatia wake zetu yawe ni majina mazuri na maneno mazuri. Yuko mmoja kati ya wanawake aliyotaka kujua mume wake kamsevu nini na mume wake ameandika jina gani katika simu yake. Basi akajaribu kuipiga simu ya mumewe kutaka kujua amemsevu vipi. Alipopiga jina lilitoka COVID-19. Kwa nini toke COVID-19? Ati kwa sababu dhiki anazozipata kwa mke wake, mke wake ni stress tupu kwake. Akakasirika mwanamke na kuudhika mwanamke kuona ya kwamba mume wake msevu COVID-19. Ina maana ndimi zetu waume ziwe ni ndimi njema kwa wake zetu kwenye sisi kutoa maneno mazuri. Lakini wengi kati ya waume leo tumepoteza maadili kwa ndimi zetu kuwa kali na ndimi zetu kuwa chafu kwa wake zetu. Lingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilolisema ni kwamba mwanamke asipigwe kwenye uso wake. Leo upigwa wanawake kwa kuathiriwa mpaka sehemu zao za siri kwa waume kutojali, baada ya kutumia vitu ambavyo kwamba vinavuruga akili zetu na kuharibu akili zetu. La mwisho alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa utagura kwenye nyumba usigure, bakia pale pale nyumbani kwako. Leo tatizo dogo tu utaona mtu hutoka akamwacha binti wa watu nyumbani, binti hajui akutafute wapi wala kupate wapi. Gomvi ziko. Hakuna ndoa isiyokuwa na gomvi na hakuna ndoa isiyokuwa na mitihani, lakini tufahamuni ya kwamba mitihani ikitokea tuweze kutatua mitihani yetu, sio tatizo dogo kwenye kutokea sisi kugura kwenye majumba na kuwacha majumba yakiwa yako matupu kwa kumwacha binti peke yake. Hii ni nasaha kubwa aliyoitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kwake kutuelekeza na kwenye kwake kutufundisha. Nasaha nyingine ambayo kwamba ningependelea kumpatia dada yetu ama mwanamke yoyote aliyoko katika ndoa, twakwambia ya kwamba fahamu, hakuna mwenye haki zaidi kwako baada ya Mola wako na mtume wako kuliko mume wako. Na haya pia yamethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alipoulizwa na Aisha radhiallahu anha, ni ipi haki ambayo kwamba ndio inamlazimu zaidi kwa mwanamume? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, haki zaidi na mtu mwenye haki zaidi kwa mwanamume ni mamaki, na kwa mwanamke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba ni mumewe. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radhin dakhalat aljanna, mwanamke yeyote atakayekufa na mume wake akiwa yuko radhi naye, basi mwanamke kama huyo ataingia peponi. Mwanamke mmoja alifiliwa na mume wake, alilala siku hiyo akamuota mume wake yuko katika sehemu za pepo, na kwamba mume wake ameketi katika chumba kimoja ambacho kwamba mlango umefungwa. Mwanamke huyu alimuuliza bwanake, chumba hichi ni cha nani? Hichi chumba kilichofungwa?
Mume wake akamwambia, hichi chumba ni chako na hakuna mwingine atakayeingia isipokuwa wewe, kwa sababu mimi niliondoka duniani nikiwa radhi nawe mke wangu. Nasaha ninayotaka kuitoa kwa dada zetu na wake zetu na mama zetu ni kwamba fahamu ya kwamba mume wako ni sababu ya pepo yako na mume wako ni sababu ya moto wako. Kuweni makini kwenye kuwaheshimu waume, kuweni makini kwenye kuwatii waume kwa twaa, kwenye kuwatii kwa wema. Sio mume wako akuamrishe lisilokuwa jema la kumuudhi Mola wako kataka kumtii, na wala waume tusisimame kutaka kuamrisha kwa twaa ambao kwamba si njema. Mwisho kabisa nikifunga maneno yangu ni kwamba wallahu jaala lakum min buyutikum sakana, na Allah tabaraka wa taala amejalia kutokamana na majumba yenu utulivu na umakinifu. Utulivu utapatikana na umakinifu utapatikana ikiwa kila mmoja atasimama kiumakinifu kwenye kutaka kumpatia mwenzake haki yake na kumheshimu mwendani wake. Ndoa zimeharibika kwa kukosekana heshima ndani yake. Ndoa zimeharibika kwa kila mmoja kutotambua majukumu yake. Ndoa zimeharibika kwa kila mmoja kukimbia na majukumu yake. Ndoa zimeharibika kwa kila mmoja kukataa kutaka kuishi vyema na mwendani wake ama mwenzake. Shekhe, ya kuzungumzwa ni mingi, na sisi tukipawa nafasi kama hizi watu wataka kuendelea kwenye kuzungumza, lakini tutosheke kwa haya na kushukuru sana kwa nafasi kama hii. Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh wetu Muhammad Bahero, na tumuombeeni dua kwa juhudi kubwa anayoifanya katika kusaidia jamii kwa nyanja tofauti na kwa mambo tofauti.
Amin ya Rabb, amin ya Rabb.
Kiuhakika ni mfano wa kuigwa. Allah muhifadhi na Allah azidi kumpa nguvu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tumetangulia kumsikiliza kakangu Sheikh Muhammad Abdi Obo, na ameongelea donda sugu na ameongelea jambo nyeti kabisa linalohusiana na mambo ya ndoa, na bila shaka kuna mengi ameyaacha na aliyoongea ni machache mno. Ingawaje mimi nitaeleza kiufupi zaidi. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu yale tunaopenda sisi waume au wanawake kufanyiwa hatuko tayari kuwafanyia wengine. Yaani wewe mume ikiwa wapenda jambo hili ufanyiwe, hauko tayari kumfanyia mke wako, au mke ikiwa wapenda jambo hili mume wako akufanyie, hauko tayari kumfanyia mume wako. Na Allah tabaraka wa taala ashasema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na ni juu ya waume kuwapatia haki zao wanawake kama vile ni haki ya mwanamke kumpatia mume wake mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo yale mazuri unayoyataka wewe mume, basi yatangulize kuyafanya kwa mke wako ili na wewe akufanyie, na mke mazuri unayoyataka yatangulize kuyafanya kwa mume wako ili na yeye akufanyie. Ndugu mtazamaji, yalipokosekana mambo haya, kupendana, kuaminiana, kuthaminiana, kuheshimiana, ndo ndoa zimeweza kubadilika kuwa ndoano, na wengi wameingia katika ndoa ni kana kwamba ni jambo tu halina maana. Mara nyingi watu wanapata vyeti baada ya kufanya mtihani, lakini ndoa ndo kitu cha pekee unachotanguliziwa cheti kisha ndo ingie katika mtihani. Ukimaliza mtihani wapewa cheti cha skuli au university au sehemu yoyote, lakini kukujulisha kwamba ndoa ni mtihani ni kwa kuwa watanguliziwa cheti kisha uingie ndani ya mtihani. Na wengi wanajiandaa kwa harusi, lakini wanakosa kujiandaa kwa ndoa. Ndio kaona harusi za fana, harusi za pendeza, tunagharamika kwa kila njia, lakini inachobakia baada ya harusi ni ndoa, na hiyo ndiyo inaharibika. Tumechukulia ndoa ni kama ada na desturi, kila mmoja anaweza fanya na ni kutoa matamanio yetu na ni starehe. Tukasahau ndoa ni ibada, na ibada yoyote haiwezi kamilika na haiwezi endelea ikikosekana subra ndani yake. Kama alivyotangulia kusema shekhe wangu hapa ni kuwa jambo la ndoa lina mambo mengi kuongelea, lakini muda ni mfupi. Kwa maana hiyo, msikose kipindi ambacho kwamba kinachokuja tutaweza kuongelea machache mengine tuliyobakisha, ili tuendelee kuwafaidisha kwa mengi sana. Mwisho nawaambieni, wewe mume usimchukulie mke wako kama kiatu, ili usije ukawa mguu wa kuvaa hicho kiatu, bali mchukulie mke wako kama taji, ili uwe mfalme wa kuweka taji hiyo kichwani. Barakallahu fikum. MBTV inawasihi kabisa msikose kusubscribe ili mupate mengi mazuri.
Tunaomba ushirikiano wenu na ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Our unity is our success. Tunamshukuru sana ndugu yetu Muhammad Abdi Obo Sheikh aliyokaribia kwetu na kuweza kutoa nasaha na kushirikiana na mimi, na biidhnillah tutaendelea kushirikiana na tutaendelea kuelekezana. Lengo ni nyinyi watazamaji mupate kufaidika zaidi kwa kuwa na maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.